Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea kisomo cha sauti cha makala yenye anwani inayosema Vita ya Kifikra sehemu ya pili. Fikra yenye kudai hakuna ubaya wa kuchanganyika wanaume na wanawake. Janga lililoenea lenye kuharibu mtu mmoja mmoja, vizazi, familia na jamii kiujumla. Fahamu uharamu wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fatwa ya Mheshimiwa Mufti wa Saudia aliyepita Sheikh Muhammad bin Ibrahim, Allah amrehemu. Na hili ndilo andiko lake. Kuchanganyika baina ya wanaume na wanawake kuna hali tatu. Hali ya kwanza, kuchanganyika wanawake na mahramu zao, yani waliokuwa haramu kuoana baina yao katika wanaume. Na hili halina mushkil, yani tatizo katika kujuzu au kufaa kwake. Hali ya pili, kuchanganyika kwa wanawake na wanaume wasiokuwa mahramu wao kwa lengo baya, na hili hakuna mushkeli katika uharamu wake. Hali ya tatu, kuchanganyika kwa wanawake na wanaume wasiokuwa maharamu zao katika majumba na taasisi za kielimu na madukani na maofisini na mahospitali na katika mabasi na mfano wa hayo. Basi hili kwa hakika wake na kwa uhakika wake anaweza kudhani muulizaji mwanzoni mwa jambo ya kwamba hili halipelekei kuingizana katika fitna kila mmoja katika pande hizo mbili. Na kwa ajili ya kuweka wazi uhakika na uhalisia wa aina hii ya tatu, basi hakika sisi tunajibu jambo hili kwa njia ya ujumla na kwa njia ya ufafanuzi. Ama kwa njia ya ujumla ni kuwa hakika Allah Ta'ala amewafanya wanaume kimaumbile kuwa na nguvu na kumili, yani kuelekea kwa wanawake, na amewafanya wanawake kimaumbile kumili kwa wanaume pamoja na kuwa na udhaifu na ulaini. Basi itakapotokea kuchanganyika baina ya wanaume na wanawake, kutazaliwa kutokana na hilo athari zinazopelekea katika kupatikana kwa mwishilizo mbaya, kwa sababu nafsi ni yenye kuamrisha uovu na matamanio yanapofusha na yanatia uziwi, na sheitani anaamrisha uchafu na munkar, yani uovu. Na ama kwa ufafanuzi, basi sharia ya Kiislamu imejengwa juu ya makusudio au malengo maalum, na njia za makusudio hayo zenye kupelekea katika hayo makusudio zina hukumu yake hayo makusudio, yani hukumu ya makusudio na malengo ya sheria na hukumu za njia ya kuyafikia ni moja. Basi wanawake ni pahala pa kutimiza matamanio kwa wanaume, na hakika muweka sharia, yani Allah, amefunga milango yenye kupelekea katika kufungamana kila mmoja katika makundi hayo mawili kufungamana na mwingine, na linakuwa wazi hilo kwa yale ambayo tunayaleta kwako miongoni mwa dalili katika Alkitab, yani Qur'ani na Sunna. Ama dalili kutoka katika Alkitab, yani Qur'an, ni sita.
Dalili ya kwanza ni kauli yake Allahu Ta'ala anaposema, tarjama yake, na yule bibi wa nyumba aliyokuwamo Yusuf alimtamani kinyume cha nafsi yake, na akafunga milango, akamwambia njoo. Yusuf akasema, a'udhu billahi, najikinga kwa Allah, huyu bwana wangu kaniweka maskani nzuri, na hakika wenye kudhulumu hawatengenekewi. Katika suratu Yusuf aya ya 23. Sura na pahala pa ushahidi ni kwamba pindi ilipotokea kuchanganyika baina ya mke wa Aziz wa Misr na baina ya Yusuf, kulidhihiri kutoka kwake mwanamke yule lile ambalo lilikuwa limefichikana. Basi akamtaka Yusuf amuingilie, lakini akamdiriki Allah kwa rehma yake, akamhifadhi kutokamana naye. Na hilo limekuja katika kauli yake Taala anaposema, tarjama yake, basi Mola wake mlezi akamuitikia na akamuondoshea vitimbi vyao, hakika yeye ni msikizi mjuzi. Katika suratu Yusuf aya ya 34. Na hivyo hivyo itakapotokea kuchanganyika kwa wanaume na wanawake, atachagua kila mmoja katika makundi hayo mawili yule ambaye anamvutia katika upande wa pili, na atatumia baada ya hayo njia zinazopelekea kulifikia hilo, yani la kumpata. Dalili ya pili, amewaamrisha Allah wanaume kuinamisha macho yao na amewaamrisha wanawake kwa hilo. Basi akasema Taala, tarjama yake, waambie waumini wanaume wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, hili ni takaso bora kwao, hakika Allah anazo habari za wanayoyafanya. Na waambie waumini wanawake wainamishe macho yao. Katika Suratu Nur aya ya 30 mpaka 31. Sura na pahala pa ushahidi katika aya hizo mbili ni kwamba yeye Allah amewaamrisha waumini wa kiume na waumini wa kike kuinamisha macho yao, na amri inabeba uwajibu. Kisha akabainisha Taala kuwa jambo hilo ni lenye kuwatakasa na kuwatoharisha zaidi, na hakusamehe muweka sharia, yani Allah, isipokuwa kutazama kwa ghafla kwa kwanza. Kwa hakika amepokea Al-Hakim katika Al-Mustadrak kutoka kwa Ali kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kumwambia, ewe Ali, usifuatishe kutazama kwa kutazama tena, yani kumtizama mwanamke ambaye si mahram, kwa sababu hakika kwako wewe, yani ulikosamehewa, ni kutazama kwa kwanza, na si kwako kwingine, yani kutazama kwa pili. Mwisho wa kunukuu. Akasema Al-Hakim baada ya ikhraji yake, ni sahihi kwa sharti ya Muslim, na hawakuifanyia wao wawili, yani Al-Bukhari na Muslim, ikhraj. Na akamwafiki Adh-Dhahabi katika talkhisi yake, na zenye maana yake hadithi hii ni idadi kadhaa ya hadithi. Na hakuamrisha Allah kuinamisha macho isipokuwa ni kwa sababu kumtazama yule ambaye ni haramu kumtazama katika wanawake ni zinaa. Na amepokea Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amesema, macho mawili kuzini kwake ni kwa kutazama, na masikio mawili zinaa yake ni kwa kusikiliza, na ulimi kuzini kwake ni kwa maneno, na mkono zinaa yake ni kwa kushika, Na mguu zinaa yake ni kwa kupiga hatua. Mwisho wa hadith. Wameafikiana Al-Bukhari na Muslim, na tamko ni la Muslim. Na hakika imekuwa ni zinaa kwa sababu amestareheka kwa kutizama mazuri ya mwanamke, na kwa kuwa hilo linapelekea kuingia yeye mwanamke huyo katika moyo wa mtazamaji, basi akafungamana na moyo wake na akaenda mbele kufanya uchafu naye. Basi anapokataza mweka sheria, yani Allah, kuwatizama wao wanawake kwa yale yanayosababishwa nalo jambo hilo katika mafsada, yani uharibifu, nalo yani jambo la kuwatizama wanawake wasio mahram ni lenye kupatikana katika kuchanganyika, basi hivyo hivyo kuchanganyika kunakatazwa, kwa sababu hakika hiyo ni njia ya kupelekea yale ambayo hayahimidiwi mwisho wake, yani matokeo yake ni maovu, katika kustareheka kwa kutizama yasiyo halali na kwenda mbio kuelekea lile lililokuwa baya zaidi yake, yani kuzini na kadhalika. Dalili ya tatu ni dalili zilizotangulia ya kwamba mwanamke ni uchi, inamwajibikia kujistiri mwili wake wote, kwa kuwa kufunua huo au chochote katika huo mwili kunapelekea kumtizama, na kumtizama kunapelekea kufungamana moyo naye, kisha zinatumiwa sababu za kumpata, na hivyo hivyo kuchanganyika kunapelekea hayo, kwa hiyo kunakatazwa. Na dalili ya nne ni kauli yake Taala anaposema, tarjama yake, wala wasipige chini miguu yao ili yajulikane mapambo walioyaficha, katika Suratu Nur aya ya 31. Na sura na pahala pa dalili ni kuwa hakika yeye Taala amewakataza wanawake kupiga piga miguu yao, pamoja na kuwa hilo ni lenye kujuzu, yani kufaa lenyewe, lakini limekatazwa ili isiwe sababu ya kusikia wanaume sauti za vikuku na vidani na mapambo ya miguuni, basi likaamsha hilo hisia za matamanio kwa wanaume juu yao. Na hivyo hivyo kuchanganyika kunakatazwa kwa yale yanayopelekewa nalo hilo, yani la kuamsha hisia za wanaume katika ufisadi na uharibifu. Dalili ya tano ni kauli yake Taala anaposema, tarjama yake, Allah anayajua au anajua khiana ya macho na yanayofichwa na vifua, katika Suratu Ghafir aya ya 91. Alifasiri aya hii Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake, na wengineo, kuwa maana yake ni mwanaume anaingia kwa watu wa nyumbani katika nyumba yao, na miongoni mwao kuna mwanamke mzuri na anawapitia. Basi wakighafilika anamtizama huyo mwanamke, na wakigundua anainamisha macho yake kutokamana naye. Basi wakighafilika anamtizama, na wakigundua anainamisha macho yake. Na hakika ameona akajua Allah katika moyo wake kuwa lau angeweza kuchungulia au kutizama tupu yake huyo mwanamke, na angefanya hivyo, na lau angekuwa na uwezo juu yake angelizini naye. Mwisho wa kunukuu. Na sura na pahala pa dalili ni kuwa hakika Allahu Taala amelieleza jicho ambalo linaibia kutizama, yani linatizama kiwizi yale ambayo si halali kuyatizama katika wanawake, kuwa jicho hilo ni lenye khiana. Basi vipi kuhusu kuchanganyika? Yani kwa nini kusikatazwe? Na dalili ya sita ni kuwa hakika Allah amewaamrisha wanawake na kubakia majumbani mwao. Amesema Taala, tarjama yake, na kaeni majumbani kwenu, wala msijishaue kwa kudhihirisha uzuri, urembo, mapambo kwa wanaume wasio mahram, kwa mijishauo ya kijahilia, yani ya kizamani, kwa mijishauo ya kijahilia ya kizamani, katika Suratul Al-Ahzab aya ya 33. Na sura na pahala pa dalili na ushahidi. Hakika Allah amewaamrisha wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam waliotoharika, wenye kujitoharisha, wema na wasafi, amewaamrisha kulazimiana na majumba yao. Na hii khitab, yani maneno yaliyoelekezwa, ni yenye kuenea kwa wengineo katika wanawake wa Kiislamu, kwa yale yaliyokaririwa na kuthibitishwa katika ilmu ya usul ya kuwa khitab yenye kuelekezwa ni yenye kuenea kwa watu wote, isipokuwa kwa lile ambalo dalili imetoa ushahidi wa umahususi wake, yani kuwa linawahusu watu maalumu tu, na hakuna dalili yenye kujulisha umahususi wake. Basi ikiwa wao wanawake ni wenye kuamrishwa kulazimiana na majumba yao, isipokuwa inapopelekea dharura kutoka kwao, isipokuwa inapopelekea dharura wao kutoka, basi vipi isemwe kuwa inajuzu au inafaa kuchanganyika katika mtindo uliotangulia kuelezwa? Juu ya hapo ni kuwa umezidi katika zama hizi ujeuri wa wanawake na kuvua kwao jilbabu la haya na kutojali kwao tabarruj, yani kudhihirisha uzuri, urembo na mapambo yao, na asufur, yani kufunua uso na kutovaa hijabu kamili mbele ya wanaume ajanib, yani wasio mahramu wao. Na umekuwa mchache udhibiti kwa yule ambaye amepewa jukumu la kusimamia jambo, yani jambo la mwanamke katika waume zao na wengineo kama wazazi na kadhalika. Yani basi vipi ikiwa hali iko kama hivyo? Na ama dalili katika sunna, basi hakika sisi tunatosheka na kuzitaja dalili 10. Ya kwanza, amepokea al-Imam Ahmad katika Al-Musnad kwa sanadi yake kutoka kwa Ummu Humaid, mke wa Abu Humaid As-Sa'di, radhi za Allah ziwe juu yake, ya kwamba alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema: ewe Mtume wa Allah, hakika mimi ninapenda kuswali na wewe, yani msikitini kwako. Akasema Mtume, hakika nimejua ya kuwa unapenda kuswali na mimi, na swala yako chumbani kwako ni bora kuliko swala yako kwenye nyumba yako, na swala yako kwenye nyumba yako ni bora kuliko swala yako uwani au barazani, kwenye courtyard kwako, na swala yako uwani kwako au barazani kwako ni bora kuliko swala yako kwenye msikiti wa watu wako, na swala yako msikitini kwa watu wako ni bora kuliko swala yako msikitini kwangu. Basi akaamrisha Ummu Humaid na ukajengwa kwa ajili yake msikiti katika sehemu ya kando zaidi na iliyojitenga zaidi katika nyumba yake na yenye kiza zaidi. Basi akawa wallahi anaswali ndani yake hadi alipofariki. Mwisho wa hadithi. Na amepokea Ibn Khuzaima katika sahihi yake kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah juu yake, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika swala inayopendeza zaidi mbele ya Allah anayoswali mwanamke ni ile anayoswali katika sehemu yenye kiza zaidi katika nyumba yake.
Mwisho wa hadithi. Na kwa maana ya hadithi hizi mbili ni idadi kadhaa ya hadithi zinazotoa ushahidi ya kuwa swala ya mwanamke ndani ya nyumba yake ni bora kuliko swala yake msikitini. Sura na pahala pa ushahidi. Hakika ni kuwa ikiwa imewekwa sheria katika haki yake mwanamke kuwa aswali ndani ya nyumba yake, na kwamba hakika hilo ni bora kuliko swala msikitini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na pamoja naye Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi na kukatazwa kuchanganyika kuna stahiki zaidi. Dalili ya pili ni ile hadithi aliyoipokea Muslim na At-Tirmidhi na wengineo kwa sanadi zao kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bora ya safu za wanaume ni za mwanzo zake, na za shari zake hizo safu ni za mwisho zake, na bora ya safu za wanawake ni za mwanzo zake, na za shari zake ni za mwisho zake. Mwisho wa hadithi. Akasema At-Tirmidhi baada ya kuifanyia ikhraj, hadith hasan sahih. Sura na pahala pa dalili na ushahidi ya kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwawekea sheria wanawake pindi wakija msikitini, basi wao wajitenge na mjumuiko na wawe peke yao. Kisha akazielezea safu zao za mwanzo kwa shari, na akazielezea safu zao za mwisho kwa kheri. Na halikuwa hilo ila ni kwa kuwa mbali safu zao za mwisho kutokamana na wanaume, kuchanganyika nao na kuwaona na kufungamana moyo wao au kufungamana moyo na wao wakiona harakati au nyendo zao na kusikia maneno yao. Na akazisema vibaya safu zao za mwanzo kwa sababu ya kupatikana kinyume cha hilo, na akazielezea safu za mwisho za wanaume kuwa ni za shari, ikiwa pamoja nao wapo wanawake msikitini, kwa sababu ya kukosekana kutangulia mbele na kukaribiana na imamu, na kutokana na kukaribiana kwake safu hiyo, yani ya mwisho, kukaribiana kwake na wanawake ambao wanashughulisha fikra na huenda wakamuharibia, yani mwanaume wakamuharibia ibada yake, na wakatia tashwishi katika nia na khushu'i, yani utulivu na unyenyekevu. Basi ikiwa muweka sharia, yani Allah, ameliona hilo kuwa linaweza kutokea katika maeneo ya ibada, pamoja na kwamba hakujatokea kuchanganyika, yani kumehofiwa uwezekano wake tu, basi kutokea hilo, yani la kushughulishwa fikra, kutiwa tashwishi katika nia na khushu'i na kadhalika, pindi inapokuwa kuna mchanganyiko, ni jambo lenye kupatikana zaidi, basi kuna katazwa kuchanganyika katika mlango wa kuwa kuna stahiki zaidi kukatazwa. Ya tatu, amepokea Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Zainab mke wa Abdullah bin Mas'ud kuwa amesema, alituambia sisi wanawake Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakapohudhuria mmoja wenu, enyi wanawake, msikitini, basi na asiguse manukato. Na amepokea Abu Dawud katika sunani yake na al-Imam Ahmad na Shafi'i katika musnad zao kwa sanadi zao kutoka kwa Abu Huraira kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, msiwakataze vijakazi vya Allah kuhudhuria misikiti ya Allah na watoke hali ya kuwa wao ni tafilat, yani hawana harufu nzuri. Mwisho wa hadithi. Amesema Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, ndani yake hadithi hii kuna uharamu wa kujitia manukato kwa mwanamke mwenye kutaka kutoka kwenda msikitini, kutokana na yanayopatikana katika hilo, katika kuamsha hisia za wanaume na matamanio yao, na pengine inaweza kuwa ni sababu ya kuamsha matamanio ya mwanamke pia. Akasema, na yanajumuishwa pamoja na manukato, yanajumuishwa pamoja nayo yale yaliyo katika maana yake, kama vile uzuri wa mavazi na pambo, yani kama mikufu na kadhalika, ambalo linadhihirika athari yake, na pia muonekano wa kifahari. Mwisho wa kunukuu. Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar, na hivyo hivyo kuchanganyika na wanaume, yani kunakatazwa. Mwisho wa kunukuu. Na amesema Al-Khattabi katika Maalim fi Sunan, amesema at-tafl ni harufu mbaya. Husemwa mwanamke tafila pale anapokuwa hajajitia manukato, na pia husemwa wanawake tafilat, yani pale ambapo wanakuwa hawajajitia manukato harufu yao sio nzuri. Ya nne, amepokea Usama bin Zaid kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, sijaacha baada yangu fitna yenye madhara zaidi kwa wanaume kuliko wanawake. Mwisho wa hadith. Ameipokea Al-Bukhari na Muslim. Na sura na pahala pa ushahidi ni kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaelezea wanawake kuwa wao ni fitna. Basi vipi ifae kuwa awekwe pamoja mwenye kusababisha fitna na mwenye kuathiriwa na fitna? Hili halijuzu, yani halifai. Ya tano, kutoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri radhi za Allah juu yake, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, hakika dunia ni tamu na ya kijani, na hakika Allah amewafanya makhalifa ndani yake ili atizame vipi mtafanya. Basi iogopeni dunia na waogopeni, yani najikingeni na wanawake. Kwa hakika fitna ya kwanza ya wana wa Israel ilikuwa katika wanawake. Mwisho wa hadithi. Sura na pahala pa ushahidi ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha kujikinga na wanawake, nayo ni amri yenye kumaanisha uwajibu. Basi vipi utapatikana utekelezaji wa amri hiyo kukiwa kumeambatana na kuchanganyika? Hili halijuzu, yani halifai. Ya sita, amepokea Abu Dawud katika sunan yake na Al-Bukhari katika Al-Kuna kwa sanad zao kutoka kwa Hamza bin Sayyid Al-Ansari kutoka kwa baba yake radhi za Allah juu yake, ya kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, na hali ya kuwa yeye Mtume ametoka nje msikitini, basi wakachanganyika wanaume na wanawake njiani. Basi akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaambia wanawake, jichelewesheni, yani ngojeni nyuma nyuma, kwa hakika si haki yenu kujichukulia haki ya barabara, juu yenu ni kupita pembezoni mwa barabara. Basi akawa mwanamke kwa jinsi anavyotekeleza amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anagandana na ukuta, yani kwa jinsi anavyopita pembeni ya barabara, hadi hakika nguo yake inashikana na ukuta kutokana na kugandana nao. Mwisho wa hadithi. Hili ni tamko la Abu Daud. Amesema Ibn al-Athir katika An-Nihaya fi Gharib al-Hadith, amesema Kauli inayosema wanajichukulia haki ya barabara kama ilivyokuja katika hadithi, maana yake wanaiparamia haki yake, nayo ni katikati yake barabara. Na sura na pahala pa ushahidi ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipowakataza kutangamana na wanaume barabarani kwa sababu hilo lapelekea katika kufitinika, basi vipi isemwe kuwa eti inajuzu kuchanganyika katika sehemu au hali nyingine isiyokuwa hiyo? Ya saba, amepokea Abu Daud At-Tayalisi katika sunani yake na wengineo kutoka kwa Nafi' kutoka kwa Umar kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojenga msikiti aliweka mlango kwa ajili ya wanawake na akasema, asiingie katika mlango huu yoyote katika wanaume. Mwisho wa hadithi. Na amepokea Al-Bukhari katika Tarikhu Al-Kabir ya kwake kutoka kwa Ibn Umar, kutoka kwa Umar, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, msiingie msikitini kupitia mlango wa wanawake. Mwisho wa hadithi. Sura na pahala pa ushahidi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza kuchanganyika wanaume na wanawake katika milango ya misikiti kuingia na kutoka, na akakataza asili ya kushirikiana kwao, yani wanaume na wanawake, katika milango ya misikiti, akifanya hivyo kuzuia chenye kupelekea kuchanganyika. Basi ikikatazwa kuchanganyika katika hali hii, basi kwenye hali nyingine isiyokuwa hii ni yenye kustahiki zaidi kuzuiwa au kukatazwa. Ya nane, amepokea Al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Ummu Salama kuwa amesema, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotoa salamu, yani kwenye swala, wanasimama wanawake pindi anapomaliza salamu yake, na anaketi yeye amebakia katika sehemu yake kidogo. Na katika riwaya ya pili inasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoa salamu, basi wanaenda zao wanawake na wanaingia katika majumba yao kabla hajaenda zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwisho wa hadithi. Na katika riwaya ya tatu inasema tulikuwa tunapotoa salamu katika swala ya faradhi tunasimama na anabakia ameketi Mtume sallallahu alayhi wasallam na walioswali naye katika wanaume masha Allah. Basi anaposimama Mtume sallallahu alayhi wasallam wanasimama wanaume. Mwisho wa hadithi. Sura na pahala pa ushahidi ni kwamba yeye Mtume alikataza kuchanganyika kwa vitendo, na katika hili kuna tanbihi ya kukatazwa kuchanganyika katika maeneo mengine, yani nje ya swala. Dalili ya 10, amepokea At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Kabir kutoka kwa Mi'qal bin Yasar kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuwa achomwe mmoja wenu katika kichwa chake kwa sindano ya chuma ni bora kwake kuliko amguse yeye mwanamke ambaye si halali kwake. Mwisho wa hadithi. Amesema Al-Haythami katika Majma' az-Zawaid, rijal wake ni rijal wa sahih. Na amesema Al-Munziri katika Targhib wa Tarhib, rijal wake ni thiqat. Na amepokea At-Tabarani pia katika hadithi ya Abu Umama kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba yeye amesema, na azongane mwanaume na nguruwe mwenye kuchafuka kwa matope au kinyesi ni bora kwake kuliko azongane bega lake na bega la mwanamke ambaye si halali kwake. Mwisho wa hadithi.
Sura na pahala pa ushahidi katika hadithi mbili hizi, yani ambayo ni dalili ya 9 na ya 10. Hakika ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza kugusana mwanamume na mwanamke kwa kizuizi na kwa bila ya kizuizi, pindi anapokuwa si maharamu yake, yani yule ambaye ni halali kwao kuoana. Katika yaliyopo katika jambo hilo la kugusana, katika athari mbaya, na hivyo hivyo kuchanganyika kunakatazwa kwa hilo. Basi yule ambaye atayafikiria akayatia akili tuliyoyataja katika dalili, itambainikia kuwa kauli ya kudai kuwa kuchanganyika hakupelekei katika fitna, hakika huo ni mtazamo na dhana ya baadhi ya watu, yani si muongozo wa dalili za Qur'ani na Sunna. Na isipokuwa atafahamu kwa hakika kuwa inapelekea hiyo hali ya kuchanganyika inapelekea katika fitna, na kwa sababu hii alikataza mweka sharia, yani Allah, ili kukata kiini cha fasad, yani ufisadi na uharibifu. Na wala hayaingii katika hili yale ambayo yanatokana na dharura na imekuwa kali haja juu yake, na yanayokuwa katika maeneo ya ibada kama ambayo yanatokea katika Al-Haram Al-Makki, yani msikiti mtukufu wa Makka, na Al-Haram Al-Madani, yani msikiti mtukufu wa Mtume wa Madina. Tunamuomba Allah Ta'ala amuongoze aliyepotea katika Waislamu na amzidishie aliyoongoka katika wao, amzidishie uongofu, na awawafikishe watawala wao kufanya mambo ya kheri na kuacha mambo ya munkar, yani maovu, na waishike mikono ya watu wapumbavu, yani wawazuie kuharibu. Hakika yeye ni mwingi wa kusikia, aliye karibu, mwingi wa kujibu. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi. Mufti wa miji ya Saudia. Marejeo ni katika kitabu Al-Ikhtilat baina ar-rijal wan-nisa lilqahtani, ukurasa wa 193 mpaka 204. Walhamdulillahi rabbil alamin.